Niaje?
Poa.
Kadot ni nani kwako?
Kwa nini?
Ah, nataka tu jibonge tu niambie.
Ni mdemu wangu.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa na kama kawaida mimi kila siku nasema we are here to kill the streets mazee. Unajua leo niko kitaa fulani ambao nimeambia panaitwa Mathare mazee. Unajua tumepiga story fulani, tumeamua kwenda juu ya gorofa, nasikia hapa ni kubaya kunoma msee baba. So leo niko na wapenzi wawili hapa ambao wanapendana kinyama yani. So nataka wajitambulishe alafu tujue ni kutendaje. Mimi Lamonike bro, unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Katelo CEO.
Katelo sio?
Eh.
Na unaitwa nani Mamilo?
Oh, na mimi naitwa Emma, mpenzi wa CEO.
Oh, mpenzi wa CEO. So niulize mmedate for how long?
2 years.
Bro, ni kweli ama mpenzi wako anakuwa kama anadanganya?
2 years.
Oh, so it's 2 years. So ni vizuri mazee. So niulize ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye mapenzi yenu yani?
Changamoto naye ni mingi jo. Hadi kujibonga inanishinda. Changamoto nayo unajua tu kwa mapenzi ni mob sana.
Kama gani tuseme?
Unajua pia unaweza pata kama story na loyalty mdem ndio akutambue ni ngumu sana. Hiyo ndio sasa changamoto yangu kuu.
Oh. So wewe ni changamoto gani mami leo umepitia tuulizie, nikiulizia?
Changamoto ni mob sana.
Kama gani?
Arguments, vitu mingi.
Lakini unajua cha muhimu uko pamoja bado mnazidi kupush. So niulize. Yeah, so katika mahusiano yenu are you loyal? Are you loyal? Kama uko loyal yani are you loyal mtu ambaye mnaaminiana?
Tunaaminiana.
So you are 100% sure kama uko loyal, sio?
Lakini sasa tuko loyal.
Mko loyal? So bro, mko loyal sio?
Tuko loyal lakini si sana hapo.
So hauko sure kama uko loyal?
Mimi kwangu mimi niko loyal lakini sasa kwake sijui kama ako sure sana.
So okay fine, haina problem. So niulize, so for example in a range of 0 to 100% unampenda kiasi gani for example nikiulizia?
Ah, mimi ni 100%.
100%.
Eh.
Mbona unampa 100% bro?
Ah, mi kwangu namtreasure tu sana ndio maana nampea 100%. Eh.
So unampa huyu mpenzi wako percentage gani 0 to 100 maybe?
100.
100 kisa.
Juu tunapendana na ako loyal. Sijampata na makosa mingi.
Oh, so you feel like yako very loyal. So sababu mko very loyal na nimefurahi sana sababu mko very loyal. So kuna kitu ambacho kwa tunafanya kwenye street, tunapita kutafuta washikaji ambao ni wapenzi, tunafanya kuangalia kama they are so loyal venye wanasema. Na unajua nimefurahi sana maana amesema mnapendana 100% na kila kitu kiko fine, sio? So what I need us to do, because mko loyal na najua kabisa hamwezi ogopa ku sisi mimi mwenyewe niangalie simu zenyu nione kama mko loyal, sio?
Uangalie simu zetu, mimi ndo nafaa angalie simu yangu.
Yeah? Yeah, of course ataweza angalia, ataweza okay, una simu yako hapo sio?
Sina.
Bro, kuna simu yako sio?
Eh, niko nayo.
Okay, hebu sasa what I need you to do, nataka mbadilishane simu alafu ikuwe kama mnaangalia kwenye simu tuone kama mko very loyal, sawa?
Na sasa akifuta message ya crush, akifuta messages za crush,
Yeah? Si utamuelezea umwambie ni nani nini. So ataelewa.
haelewangi. Haelewangi.
Ataelewa. So you feel like haina haja ya kubadilishana simu.
Eh.
Hmm?
Eh.
Lakini because you've said uko loyal, so si utamfanya akuwe kama bado haumpendi kiukweli 100%.
Sisi simpendi sana, najua nampenda.
Okay, fine. So because you've said you're loyal, bro. So uko ready mbadilishane simu muone kama?
Mimi hadi nataka achukue tu saa hizi.
Okay, haina noma. So hebu simu yake na wewe akupe yake, alafu tuanze teke teke faster faster bila kupoteza muda. Anajua pattern yako ama lazima mtolee?
Ajui.
Oh, utampa bro, mpe tu simu yako. So what we need, tunaanzia, let me ladies first ama mnaonaje bro? Tuanzie simu ya mpenzi wako ama anzie yako?
Ah, yaanze na hiyo.
Okay, fine, haina problem. So faster faster tuende hata WhatsApp. Let's start from WhatsApp.
Wapi message ama WhatsApp?
Let's start from WhatsApp. Unasonga karibu kuangalia hiyo pattern yako bro, hiyo access ya lock.
25 25.
Weka tu 25 25 25 25.
Niweke.
Sawa. Sasa kitu ambacho nahitaji ufanye, nataka uangalie simu yake message zote kwenda chini alafu No, wewe bro, sasa hii simu inafaa ikue izime, bado hajafika kwa yake.
Sasa niangalie zote.
Si unaona?
Eh, izime.
So tuko kwa bas. Sasa tuko kwa yako hapa. So what we need us to do, tunaangalia kwenye messages, unaangalia ukiona ukifeel like kuna mtu ambaye una feel yani message ambayo ni suspicious, unamuulizia huyu ni nani, sawa? Leo umepata nafasi ya kuangalia simu yake. Fanya kweli mami leo. Hebu tuendelee. Sio tunapita tu unaangalia angalia, unaona kama nani?
Sasa mimi ndajuaje amesave mtu?
Hmm?
Ndajuaje amesave mtu? As in, ndajuaje huyu ni msichana huyu ni kijana?
Tutaangalia wallpaper maybe, hizo vitu kama hizo.
Utaangalia DP.
Kwani kama umekaa mtoto ndajuaje ni msichana?
Okay, fine. Okay, hauna utaweza angalia tu kwenda chini kwenda chini. Utaweza fungua every message una feel like, sawa?
Oh, sawa.
Sawa. Si kupita tu unaangalia, sawa? Olfa, kama huyo Olfa unamuulizia ni nani? Ama una feel tuma tuma. Mkisim fine. Unafaa muulizie huyu ni nani? So, usiogope. Olfa amwambia tuma mkisi.
Okay. Sasa namuuliza.
Of course, hiyo ndio, so ndio unajua unataka kujua kama una feel
Sasa labda kuna mabeshte madem, sasa mimi ndajuaje?
so una feel like hiyo bado hapo hauna tatizo, sio?
Mimi sina tatizo na yeye.
Si eti una tatizo. So una feel like hapo huyo mwenye amemwambia huyo Olfa, for example Olfa anamwambia tuma mkisi fine. Iko wapi hiyo? Nenda wapi? Ni wapi huko? Olfa iko wapi? Oh, huyu hapa. So you feel like hiyo haina tatizo hizo venye ametumiwa na kujibu picha nini? Hayako je, sijui ya mimi tuma hii. Anyway, how is it? So una feel like hapo uko fine?
Ngoja.
Leo umepewa nafasi ya kumuulizia maswali. Ukiona kitu ambacho ni suspicious unamuulizia huyu ni nani? Unaelewa? Si umesema umedate for 2 years. Na una feel like uko ako very loyal kwako, 100% unamtrust, sio? Okay, so tuendelee faster faster bila kupoteza muda. Na wewe amekusave vipi? Maana sijakuona hapo kwenye chat.
Sijui mimi nisevaje.
Cappuccino, sisi hapo namba zako zote mbili.
Oh, ndo hii.
Amekusave aje?
Cappuccino.
Oh, cappuccino, cappuccino, cappuccino.
Ranked.
Noel. So na feel hapo kila kitu kiko fine.
Eh.
Sasa okay, fanya aje? Hiyo ni wapi? Hapo ni wapi?
Message.
Oh, messages. Password.
Sasa nimekwambia.
Oh, 25 25.
Ni?
Faster faster. Yeah, hiyo ni 20, hiyo ni bro una beti. Si mbaya kubeti. Twin nini nani? Oh, ni brother yako ama? Twin.
Nani huyo tu nini bro yangu?
Shafi. Usipite tu lakini unafaa uangalie. Huyo Sandri ni nani ameseviwa na emoji ya love?
Eh, Sandrine ni nani?
Nani?
Sandrine.
Sandris ni best mine, si unamjua?
Mimi simjui. Hadi hujanionyesha.
Ah, si ndio basi ndio umemuona basi hapo.
Okay, sasa Sandrine ni nani bro? Ukisema ni best yako na mjui itakuwa kama unamdanganya bro.
Zi, huo ni tuseme huo ni mtaa, ni mdemu wa mtaa tu, kujuana tu.
Sasa mdemu wa mtando.
Ah, si ni kama tu ni best mtaa jirani hivyo tu sasa.
Hujaniambia uko na besti.
Eh?
Alafu umemsave na emoji ya kiss bro.
Zi, hizo ni malips, hakuna story na kisa
Eish.
Sawa.
hapo.
Anyway, so you feel like you're comfortable with that?
Hapana.
If you're not comfortable inafaa umuulizie huyu ni nani, at least you feel satisfied.
Si nimemuuliza na ashasema.
Si nishajibonga?
So okay, fine. So you feel like you have umejibu venye inafaa bro.
Yeah.
Okay. Sawa. Celine D. Celine D anamwambia uliza mama.
Celine sister yake.
Oh, ni sister yake?
Si unajua najua.
Oh. Mamake Daukuzo. Hapo na feel kila kitu kiko fine.
Eh.
So kama una feel kila kitu kiko sawa, tuende kwenye calls uone kama kuna mtu anamcall sana sana.
Hizo vitu zote.
Of course. So you feel like tuachie hapo kwake.
Eh, tuachie hapo.
If you are satisfied, it's okay. So itabidi tuangalie simu yako sasa.
Sawa.
Fastika bro, fastika. Chap chap, chap chap. Unajua pattern yake ama
Haizi niambia aje.
kwa nini?
Ni fingerprint.
So mi na feel like ni watu ambao you are not, yani you are not, I can't say you are not loyal, but na feel yani ni kama watu ambao mtrustiani. Kwa nini bro?
Zi, sasa unasikia amesema ni fingerprint. Sasa fingerprint
Oh, ashaweka hiyo fingerprint fastika. Simu mpatie yako bado. Bado lazima uangalie yake. So let faster faster tuende kwenye WhatsApp.
tuanze na wapi?
Ni GB WhatsApp sio? Ian, hiyo hata kwanza alikuwa anachat Ian. Anasemaje? Fungua kwenda juu bro, usiogope. Fastika fastika. Hey.
Yeye ni mwenye ananiuzia cover ya simu. Mwenye ananiuzia cover ya simu. Kai mamangu.
Tushike.
Ngoja, fanyaje utaweza.
Ataleta lawama.
Eh?
Ataika lawama.
Sawa, shika.
Hello? Eh? Eh? Eh.
Bro, inafaa uangalie kila kitu, usiogope, sawa? Na ukifeel kuna kitu ambacho ni kibaya unamuulizia huyu ni nani, usiogope.
Sawa.
Asi unajua bro, we need to clean the street maze. You need to be very loyal. Na bro, vile unajibu na unajua ukipatikana makosa ufai kujibu venye inafaa ujibu vizuri.
Sawa.
Ukimwambia demu amtaka moja muelezea vizuri, hawezi jua ni nani, sawa?
Sababu kaa najua bado anauliza uliza sana mwambiaje.
So hivyo anamjua.
Eh.
Oh, kama anamjua sawa, lakini unajua maybe you need to give a satisfaction kuwa anamjua, unaelewa?
Yeah.
So unajua satisfaction ndo everything. Utaangalia faster faster.
Inachukua how many minutes unachezeshwa?
Ah, wewe unaangalia faster, unaangalia tu faster faster kwenye. Sasa hebu tuendelee sasa. Kwa huyo kama amesema unamjua.
Si ameshajibonga.
So you are satisfied with that? Rudi nyuma. Mine ni nani?
Mimi na beshte yangu Ashley.
Maini.
Ashley. Ashley ndo amemsave.
Oh. Unamjua?
IC. IC ni best friend yangu, anadate beshte yangu.
Babe. Eh? Babe, I'm sorry. I shouldn't have said whatever I said yesterday. You are the best and have been the best girlfriend to me ever. I know you are, yeah? I know I hurt you. Bro, jisomee mwenyewe kama ama nikusomee.
Soma.
Babe, I'm sorry. I shouldn't have said whatever I said yesterday. You're the best and have been the best girlfriend to me ever. I know I hurt you a lot with my words and I'm asking for your forgiveness, babe. I'm really sorry and I regret it. Sio? Okay, I was hurt anyway. I'm not the best for you. Lakini I'm good, I understand. You are the best for me, babe. And you have never been less than the best. I've not been the best for you. I'm sorry, Nini. No, I'm just happy. Tell me what's in your heart. I'm good. Okay, babe. Have a nice time. So you feel like you ni dem?
Hapana, si dem. Ni beshte yangu Doris alikuwa anachat na yeye jana usiku. Hadi ako hapa.
Bro, una feel aje na hiyo maini yake?
Yeah.
Anakuambia ni best.
Ah, kama jibonga ni best yake, kazi yangu ni kuagree tu juu sasa kama yeah.
So okay, you know bro, sometimes not to agree everything, bro. You need not to agree everything. If you feel like there's something suspicious, inafaa umuulizie huyu ni nani, sawa?
Ama tumpigie.
We are of course we can even call her. We can even call him. Utaweza mpigia?
Tumpigie.
Sawa. At least it will be more better, sio? Ah, mpigie hata na hiyo simu.
Sasa nipige na yangu ndo ashike.
Fastika fastika kidogo, tusichukue muda mwingi sana. Unampatia huyo anamuongelesha.
Sawa.
Maini, maini, maini. Huyo. Hebu ni muongeleshe mimi.
Kwani ndio uko na issue ama ndio uko na issue?
Hmm?
Si ndio uko na issue.
Okay, fine. Ataweza muongelesha. Mpatie muongeleshe.
Si hata nisikia ndo ashike.
Sawa.
Hello, hello. Ashley alikuwa anataka kuongelesha.
Ona.
Azia yuko. Eh. Hadi sijui story tu za jana.
Ona, ungefanya ungemuulizaje?
Eh?
Hello.
Eh.
Cheki bro, inafaa umuongeleshe umuulizie huyu ni nani, sawa?
Acha nikwambie basi, acha nikupigie na namba ingine.
Muulize huyu ni nani, sawa?
Sawa.
Cheki, would have done kitu ungefanya the best zaidi ni ungempa nafasi huyu amuongelesha, muulizie Ash, huyu ni nani.
Ama ni mimi ndo nipigie namba basi story ishe.
Okay, fine, no problem. Lakini sasa hiyo itatake muda mwingi sana bro. Anyway, mpige tu hiyo namba.
Si atashika tu siku yoyote tu.
0706.
Boom.
Unamuuliza huyo mpenzi wako ni nani kwake, sawa? We are here to clean the street maze.
0706 46.
Usisome yote.
Doris ako
467 7
70 43.
06.
Chill, chill.
Plastika.
0706 46 70 42.
Sawa. Muulize ni nani, sawa? Niyo, hebu angalia confirm hiyo namba.
This number is not in service.
Ai.
Confirm faster faster tusimalize muda mwingi.
0706 46
0706. Usiseme, acha nikuandikie sitaki.
43
42 and 43.
Ni 43 hiyo.
43.
So could I talk to him?
Unamuuliza huyu ni nani kwake, sawa?
Hello.
Ongea.
Hello.
Muulize Kadot ni nani?
Hello.
Yeah,
Niaje?
poa.
Kadot ni nani kwako?
Kwa nini?
Ah, nataka tu jibonge tu niambie.
Ni mdemu wangu.
Okay, good.
Hmm?
Thank you for the nini kwa kunijibu.
Wewe ni nani?
Eh?
Kwani wewe ni nani?
Mimi?
Eh.
Ah, mimi sio Katelo, utanijua tu, tulia.
Ati?
Unataka kunijua, utajuana tu.
Niambie tu saa hii.
Eh?
Niambie tu.
Tumwambie baadaye.
Wewe utabonga.
So amekwambia ni nani kwake?
Amesema ni mdemu wake.
So ni huyu ndo demu wake.
Eh.
So huyu ndo demu wa huyo mwenye ulikuwa unaangalia.
Eh, huyo boys amesema hivyo.
Hivyo ndo amesema.
Eh.
Okay, so unafaa umuulizie ni nani cause amekwambia ni friend wake alikuwa anamuongelesha.
Mi na ani Songo alikuwa ananiongelesha akaanza kudate Ashley.
Yeah?
Ni ex wangu alikuwa tunaongeanga na yeye lakini ni ex wangu akaanza kudate best yangu Ashley. Huyu namjua.
So huyo ni ex wake, ex huyu.
Ai, hapo mimi sasa siwezi jua. Labda yeye ndo ajiconfirm kama ni ex wake.
Okay, fine. So we can even continue lakini bro,
Yeah.
Hebu pigia Ashley.
no, sasa hiyo itatake a lot of time lakini pia inafaa mkitoka hapa alafu muende kuulizana huyu ni nani because you need to be very loyal. Unaelewa? So ukija kusema ni best ya nani ambayo kitu ambacho si kweli, it's not making sense, my dear. So lakini sijakuja hapa kuwakosanisha na kama bado you are satisfied with that, it's okay bro, sawa?
Yeah.
Hebu let's continue with the other nini hizo messages zingine. Ama are you satisfied?
Simu si ni yeye, iliko yake tu.
Hebu endelea.
Chill, best yangu ako hapa.
Eh? Aje.
Hebu endelea, hebu fungua.
Doris anakuanga msuru ati babangu story zote. Si usha confirmisha?
Yeah?
Si unanipea simu yako tunaendelea tu na story inaisha.
Tunaendelea na?
Si unaendelea kwenda chini.
Tuko
Oh.
Let's take fastika fastika bro. Maana we have taken a lot of time. Tulikuwa tumefika Maini, wewe ni wewe.
tumefika Maini.
Best girl, wewe ni
Yes.
Pandia.
Roda nimemwambia hadi Sklinchi, Shadi, Steve, Mweni, Dan. Yangu ni ndio. So na feel like hapo kuna kila kitu kiko fine. Except huyo nani? Anaitwa nani? Ulikuwa umesema aje?
Maini.
Maini. Na what if unasema ni ex wako lakini mbona umemsave Maini?
Simu ndo nimemsave. Ashley hakuwa na simu before.
So
Before ingie shule ndo akabaiwa simu na alikuwa kwetu jana ndo akaenda shule.
huyo Ashley, huyo Maini ni ex boyfriend wako.
Ni wa ex boyfriend yangu lakini ana date sahi Ashley in which bado ananitaka.
So you are satisfied with that.
In which bado huyo boy bado ananitaka.
But the problem is unamwambia still you're okay with her, maybe vitu kama hizo.
Umemaliza?
I'm okay.
You are okay with that.
Yeah.
So you are satisfied with everything.
Yeah, I'm satisfied with everything.
So unaangalia, hebu enda kwenye message faster faster messages.
Message.
Ai, ziko wapi hizo message?
What will be back?
Mpe.
Daisy.
Telcom, voicemail, Mama Soni, Safaricom, Tunukiwa, Safaricom, M-Pesa, TK Paybill, sijui nini. Best girl huyo ni mama. Hizo vitu tunazijua. My abyss, my abyss, my sijui my abyss.
My bitch.
My world.
Hebu ngoja. Huyo ni wewe?
Ah, no.
My world ni mamangu.
Nimekutumia fare ya Ferrari ya kukaa na kurudi. Si utakaa kesho 11 basi. My abyss. So huyo ni mamako?
Nani?
Huyo my abyss, sijui my abyss.
Ah, my bitch ni huyu dem mwenye ako hapa.
Oh. Trevor, my world. Huyo ni wewe?
My world ni mamangu.
Eh?
My world ni mamangu.
Your mom? Unajua
Let us confirm if it's your mom.
Si upige.
Ah, jeez.
so your world is your mom. Na mama ni nani? Maana kuna mtu ambaye umesave mama.
Hiyo ni line yake ya Airtel, mama ni hiyo ya Safaricom.
Sawa, you can even confirm. Anyway,
37, 90, 18, 32.
I will call it later.
Si umpigie sasa ndio confirm.
Ah, ndapiga saa zingine. Si bado ina shida tu bado.
Okay, fine. So, bro, mi sija kuja hapa kwa kukosanisha, maybe mje kosana, lakini at least you have known the reality na the truth is hivyo ndio iko bro, lakini so unajua pia isije ka chanzo ya nyinyi kukosana bro, sawa?
Yeah, I'm okay.
So, enda confirm everything na ukifeel like you are so okay, it's okay. Mi kwa upande wangu nishacheza vile inafaa na asante sana kwa kuja mmeamua kuja niangalie simu zenyu. You know we are here to clean the street kila siku vile huwa nasemaga.
Yeah.
So, mambo vipi mazee?
Yeah.
Leo nimekuwa kita fulani, nimeambiwa ni Mathare mazee. So leo nimepata madem fulani na mpenzi wake ambaye wote mazee, huyu dem kama anakuwa cheat vibaya sana. So lakini ni hali ya maisha pia. So I have nothing to say, lakini ma noma mazee, huyu dem mazee ni ngori sana. Anyway, we are here to clean the streets mazee. Don't forget to subscribe, turn the notification bell on. Na nyuma ya kamera kama kawaida, mimi nasemaga ni Johncena Silver, mtu mbadi, mtu mnyama, mnyamwezi kabisa. Pulo, keep locked.